Nikukaribishe kwenye chaneli ya Shining Star Heavenly Embassy, na Mungu ametupa neema tujifunze. Na leo tuna topic. Topic ya leo nasema aina 11 ya viumbe ambavyo ni lazima Mungu anapokupa taarifa kupitia ndoto, maono au kawaida, basi chukua hatua, kwa sababu ni ishara ya kinabii ambayo lazima ujue. Mungu anaweza kuongea na sisi kupitia ndoto au maono, lakini pia na kupitia kwenye ulimwengu wa kawaida. Mungu pia anazungumza na mazingira na vitu mbalimbali kupeleka taarifa za Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Mungu huwezi ukamzuia aongee na wewe vipi, na kazi hiyo anaifanya Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu ndiye anayetufunulia kwa habari ya mambo tofauti tofauti ambayo ni lazima uyajue, uyaelewe. Na ukisoma Amos 3:7, maandiko anasema hakuna jambo Mungu atafanya bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Lakini ukisoma Isaya 55 mstari ule wa 11, maandiko amini 45:11 anakuambia tumuulize yeye Mungu kwa habari ya kazi, watoto na mambo yajayo. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yohana 16 mstari ule wa 14 mpaka 15, anakuambia hata mambo yajayo atatupasha habari zake. Kwa hiyo kuna mambo mengi Roho Mtakatifu anaweza kutupasha habari zake, anaweza kutufundisha yote, kutuonya yote, lakini pia kutuelekeza kupitia ishara mbalimbali za mwili, ishara mbalimbali za viumbe, ishara mbalimbali za hali mbalimbali. Sasa ukiona hivi viumbe vina maana hizi kimwili na kiroho. Yaani kuna viumbe unaweza kukutana navyo tu, lakini kuna ile consistency. Yaani kwamba ni kama kwenye mazingira yako au kwenye nyumba yako, Mungu anakuonesha hichi kitu na kinatokea kwa msimu, si mara zote, lakini kuna kipindi kinatokea kinafululiza. Kama jinsi kipindi kile cha Musa, Mungu aliweza kumuonya Farao kwa viumbe tofauti tofauti, labda nzi, labda nzige, kubeba taarifa fulani fulani. Lakini pia Mungu anaweza kukuonya au kukupa taarifa kwa viumbe tofauti tofauti, hususan hivi viumbe vinapokuwa vinakuja kwenye maisha yako, lengo ni kukuonya baadhi ya kitu ambacho unatakiwa ukiache au uepuke nacho ili uweze kuenenda katika misingi ya Mungu. Lakini pia tunaona kwenye kitabu kile cha Joeli 2 sura ya pili mstari wa 25 na 26, nakwambia Mungu atakurejeshea miaka iliyoliwa na nzige, unaona, tunutu, madumadu, palale. Kwa hiyo na hivyo ni viumbe ambavyo tunaviona kwenye ulimwengu wa roho pia Mungu anavizungumzia kwamba vimekula maisha ya mtu. Sasa utajiuliza vimekulaje? Kwa hiyo ina maana ni roho za uharibifu unapoziona, ina maana zinaendelea nyuma. Yaani nyuma ya hicho kiumbe, ina maana nyuma yake kuna roho. Kwa hiyo hicho kiumbe kinakuja kukupa taarifa. Usipotii, ina maana maangamizi yanatokea. Ni kama vile tunaona kwa Farao alipoambiwa kwamba kitakuja kiumbe hiki, labda nzige watajaa. Kwa hiyo alipoonywa akakataa, kweli nzige waliingia wakala mimea yote wakaharibu nchi. Alipoonywa nzi watakuja, kweli manzi yakaingia. Kwa hiyo nzi, hayo maviumbe yote yana maana. Sasa tuanze moja kwa moja kuangalia. Ukiona buibui kwenye ulimwengu wa roho au kwenye ulimwengu wa mwili, Mungu anamaanisha kifungo, kizuizi. Kama buibui jinsi ilivyo na utando, ina maana ni kitu kinachokuzuia usisonge mbele, ni kikwazo, ni kizuizi kinachozuia usifike mbele, au ni kifungo ambacho kinakufanya usipate matokeo fulani ya kimungu. Kwa hiyo angalia ni nini Mungu anakuonya au ni kitu gani ambacho unatakiwa ubadilishe ili uweze kupata matokeo mazuri na uweze kutembea katika misingi ya Mungu. Muda mwingine Mungu anaweza kukuonya kwa sababu muda mwingine hauombi, haufungi. Kwa hiyo Mungu anakuonya kuna kifungo, kwa hiyo usimame, uombe, ufunge, uweze kukaa katika misingi ya kimungu. Lakini kitu cha pili ni mjusi. Kiumbe cha pili tunaona nzi. Unapoona nzi, hususan manzi mengi au ya chooni au haya ya kawaida, ina maana ni roho ya mauti, kufisha, ipo kwenye maisha yako.
Ina maana pia ni uchafu upo kwenye maisha yako, ni kitu ambacho lazima ukirekebishe ili uweze kukaa sawa. Lakini mjusi ni ishara ya kahaba. Kahaba ina maana ni roho za ukahaba au ni roho za uzinzi na ukahaba, ina maana zinakuandama, ukahaba wa mwilini na ukahaba wa rohoni. Lakini pia kwa mfano umeoa na mijusi imejaa kwenye nyumba, ina maana muda mwingine anakwambia labda aidha una mawazo hayo ya uzinzi au kahaba, au yule uliye naye kwenye ndoa au yule mme au mke, ina maana kuna roho za ukahaba zinashambulia na majini mahaba. Lakini jongoo ni shambulio la uharibifu au uchawi au kukunjwa na kushindwa kusonga mbele. Lakini chura ni ishara ya vitu vinavyokuvuta na kukukwamisha, ina maana hauwezi ukapiga hatua. Lakini pia ni ishara ya kukukosesha amani, ina maana chura wana kelele, lakini pia na wana hawawezi wakaenda kwa mwendo mzuri. Lakini pia angalia magamba yake, ina maana ni magamba ambayo unakuta haiko flat. Kwa hiyo ni hali za uharibifu zipo kwenye maisha yako. Lakini pia angalia kitu konokono. Konokono ni kizuizi, lakini pia ni vitu vinavyokuvuta ili usiende kwa speed, ili usiweze kufika mbali. Lakini mende ni ishara ya uchafu. Unapoanza kuona mamende yapo yamejaa kila mahali ndani ya nyumba yako, ina maana ishara ya uchafu, au ukiyaona kwenye ulimwengu wa roho. Sisimizi ni ishara ya mizimu, roho za mizimu, upande wa baba yako, upande wa mama yako, hususan upande wa baba, ina maana ni roho za mizimu na mashetani. Lakini kunguru ni ishara ya hofu au ni roho imetumwa kwenye kukupotezea ujasiri, ina maana kupoteza ujasiri, lakini pia ni roho ya shetani. Lakini ukiangalia, lakini pia ni roho ya kukosa uaminifu ipo kwenye maisha yako. Angalia kwa mfano kipindi kile wanamtuma njiwa alafu wanamtuma kunguru. Kunguru anaenda haleti taarifa tena, lakini njiwa anaenda anarudi. Kwa hiyo ina maana hiyo ni ishara pia. Lakini mbwa sana sana ni ishara ya uzinzi, lakini pia ni adui wa karibu unapomwona kwenye ulimwengu wa roho au mambwa yako pale. Lakini pia unapoona kwa mfano mambwa yanazini zini hapo mbele ya nyumba yako au mamijusi yanazini zini humo nyumbani kwako, ina maana ni ishara ya roho za uzinzi na uharibifu. Lakini paka ni ishara ya uchawi, ina maana ni adui wa karibu, lakini ni uchawi. Nyoka ni ishara ya kifo au hatari, ina maana ni adui wa nyumbani au adui wa huduma au adui wa baraka zako au ni roho ya udanganyifu. Lakini panya ni ishara ya umaskini, hasara na roho ya laana ya miungu, hususan ya miungu ya ukoo. Lengo ni kuleta hasara, kufilisi na kuleta umaskini. Kwa hiyo hizi ni baadhi, lakini pia kuna ishara kwa mfano za panzi, madumadu, tunu, madumadu, panzi, na maana ni ishara za vitu vinavyokuja kula matunda yako, kula mafanikio yako. Na viumbe vipo vingi sana. Siku nyingine tutaweza kuvizungumzia, lakini unategemea Mungu akikuonyesha kwenye ulimwengu wa roho, lakini kwenye ulimwengu wa mwili pia inategemea wewe umezoea vipi Mungu kukuletea taarifa za kinabii vipi, kama wewe ni nabii au kama ni mtu ambaye upo kiroho. Lakini hata unaweza usiwe kiroho, lakini Mungu akuonya kupitia hivi viumbe. Kama Farao, yeye hakuwa ameokoka, lakini Mungu alikuwa anamuonya kupitia hivyo viumbe. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kuelewa, kujua, kutambua ishara za Mungu na kuanza kuzifanyia kazi kama tunahitaji kuishi matokeo yenye matokeo mazuri, lakini kwa watu wa kiroho, lakini pia kushinda kila ajenda za adui. Lakini kuna wakati muda mwingine utaona haya mafunza. Mafunza ina maana ni ishara ya uozo upo kwenye maisha yako, uozo upo kwenye maisha yako, vitu ambavyo ni vya uozo vitashambulia maisha yako, labda uzinzi, labda vyakula vilivyooza. Ukiona mafunza, muda mwingine unaweza kuona kwenye ulimwengu wa roho funza wanatoka kinywani mwako, au unaweza kuona funza kwenye chakula. Na maana hizo zote ni ishara za uchawi na vitu vinavyoweza kukuozesha au kukuletea uharibifu na kukufanya au ukose nguvu ya Mungu, upoteze nguvu ya Mungu kiroho na kimwili. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.